Wanaipokea timu yao ya Yanga Sports Club siku ya leo na kuelekea siku ya Jumamosi kwenda kucheza ule mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni mchezo wa sita, raundi ya sita sasa. Unajua Yanga sasa hivi wapo kileleni pale, wananchi wanashangwa kweli kweli kwenda kuipokea timu yao siku ya leo, na Yanga anatarajiwa kufika majira ya saa 9 au saa 10 za jioni hivi siku ya leo. Hili ni vibe, tuko katika tawi la Wabishi Lindi mjini. Unaona vibe zao jamani, vipi? Mbona mmepoza? Na chochote kile. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga kwenye kamera. Tupo hapa kuweza kukuhakikishia kwamba tunakuletea kila kitu, haupitwi na chochote kile. Wananchi mnasemaje? Bwana we mambo.
Kwa jina naitwa Ali Rajabu maarufu Kavu, natokea Milola, naipenda Yanga mpaka kwenye damu. Leo nimechecha kazi zangu kuja kupokea timu ya Yanga. Yanga wanaweza, hakuna timu nyingine Afrika zaidi ya Yanga.
Nini kinaenda kutokea? Unahisi nini kinakwenda kutokea? Nini unahisi kitakwenda kutokea?
Ni kumuua tu Namungo. Jumamosi atoki Namungo Ilula, tu anaweza kule mashambani Wangwa, lakini Ilula atoke, lazima atakufa goli 3-1. Mimi hapa taka kalima korosho.
Wewe una usafiri gani kwenda kuwapokea Yanga?
Nina furaha kubwa sana, ndio maana nimekuja hapa mkoani Lindi kutoka Milola hadi hapa.
Una usafiri gani?
Na usafiri wa gari.
Ya kwako mwenyewe?
Hapana, tumekodi. Tuna tawi letu kule ambalo leo tunaenda kufungua.
Kesho.
Kesho tunaenda kufungua.
Kwa mnafungua tawi lingine nyinyi?
Tunafungua tawi lingine Milola.
Safi sana, hongereni.
Asante.
Huyo ni mwananchi na amejitoa kabisa shughuli zao zote kwenda kupokea timu yao Yanga Sports Club kuelekea ule mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mikidadi Mayala kutoka Milola. Na tumekuja kutoka Milola kuja kupokea timu yetu ya wananchi. Nimetoka Lindi, nimetoka Dar es Salaam kuja kucheza na Namungo. Kwa hiyo nimefika hapa kwa vibe kubwa na nategemea kupata ushindi.
Vibe kubwa kweli?
Sana sana, tena ni ushindani.
Upige kelele nisikie.
Yapiga goli. Na lazima tutashinda.
Wewe una shauku ya kumuona mchezaji gani leo wa Yanga?
Aucho.
Khalid Aucho.
Aucho ameniingia rohoni sana.
Kwa nini Aucho?
Aucho ameniingia rohoni sana, tena hakuna mwingine.
Kwa nini?
Nimempenda sana, anajua mpira. Yaani anajua mpira, hakuna kufanana naye.
Napenda sana basi sawa, haina shida. Ila ni vibe la wananchi. Kwamba ukiongea wanasikilizia kuona mambo namna gani yanapokwenda. Leo Yanga anatarajiwa kufika hapa Lindi mjini majira ya saa 9 za jioni ama saa 10. Naendelea kuzungumza na wananchi. Kuna namna gani ambavyo wamejiandaa kuipokea timu yao Yanga Sports Club.
Ndio. Tumejiandaa kweli.
Mmejiandaa kweli?
Tena sana, tena sana.
Huna wasiwasi?
Sina wasiwasi, namuua tu mdudu huyo. Mimi naitwa Hassan Mohamed Nyanje, mtoka tawi la Milola. Hatujawahi kushindwa hilo maarufu, hatujawahi kushindwa hilo tawi.
Tunasema time na mnafungua kesho?
Kesho tunafungua tawi. Na tunakukaribisha tawi mwandishi wa habari. Njoo.
Nitakuja inshallah.
Tena njoo kabisa, wote muje pale muone kazi inayotaka kufanyika pale.
Wewe una shauku ya kumuona nani leo kwenye kikosi cha Yanga?
Mimi pale na kuona kwanza ndugu yangu Mtanzania mwenzangu Fei mzee wa magoli ya mbali. Yaani mtoto anatisha huyo. Huyo mtoto huyo. Wewe achana naye.
Karibu sana, nasikia wananchi kila mmoja akiweza kusema ni nani ambaye anatamani kumuona, apige pige nani, apige pige nani jamani, ha? Kwani kuna habari gani? Habari mzima kabisa.
Ah, safi sana. Mimi nashukuru Mungu.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Juma Hussein maarufu wananiita Mo.
Ona
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuipokea timu yangu ya Young Africans na hakikisha kesho tunapata ushindi mkubwa sana kutoka tawi la Milola.
kesho kutwa bwana.
Kesho kutwa hiyo tarehe 20 tunampiga Namungo bila mapepe kabisa.
Bwana, una usafiri gani hapa kwenda kupokea timu yako?
Mimi nimekuja hapa na usafiri wa gari kutoka Milola, tumekodi gari yetu wenyewe kwa uchungu wa kuja kuangalia wananchi, na ndio maana tuko hapa sasa hivi.
Bwana, unatamani kumuona nani?
Bana, mimi Feisal Feitoto ndo kamanda wangu mkubwa, kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzangu na ana pasi za mwisho, nategemea nimuone siku ya kesho, kesho kutwa hiyo tarehe 21. Bana, acha kabisa.
Tunasema acha kabisa. Kila mmoja ana zake. Mimi nakwambia tu ya kwamba Mpenja TV tuko hapa na tutaongozana na msafara kwenda kuipokea timu ya Yanga Sports Club wakiwa wanakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Ilulu siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumamosi tunazungumzia. Unawaona wananchi wamechechamaa, wameamka kweli kweli, na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea. GF Trucks and Equipments ndo ambao wametupa tafu ya kibabe, bila kusahau K4 Security. Hawa ni wakali wa ulinzi na usalama. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii. Yanga.